Ilobaki tu ni support serikali bana, watoe support yao kwa vijana, vitu kama hivi bana, hizi talanta zipo, zishowcasiwe kama hivi kwenye. Tunamshukuru sana Bibla kwa kuandaa tournament kama hii. Sawa, talanta zinaonekana, vijana wanaopiga mwingi na hivi ndio natakikana.
Neno lako lolote lingine la kuongezea labda?
Sina la kuongezea bana, lakini mimi nataka vijana wasapotiwe bana.
Sawa sawa, umesikia kilio kutoka kwake Babwas, labda nirudi tu kwake Abu Shuraim ili aweze kuendeleza zaidi. Shukran Abu Shuraim.
Huyo ni Presenter Othman alikuwa akizungumza kwa niaba na pia kwa hoji ma TikTokers au baadhi yao ambao kwamba ni wengi wamekuja hapa. Sasa sisi tutarudi zetu kwa wazee, sisi tutakwenda kwa wazee hapa. Parera Madiginyo, naona meza mashallah imejaa wazee, vijana washazungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo shukran za dhati zende kwa sponsor na organizer Bibla, tuko naye hapa kama mnavyomuona. Salama. Nafikiri amefanya kitu kizuri kama unavyoangalia kuwatoa vijana kwenye mihadarati na nini, na tunaona talent ziko nyingi hapa sehemu za Bamburi. Nafikiria vijana wengi walikuwa kwenye vipanga vipanga, lakini sasa hii kwa leo wote wako hapa ground. Unaona crowd kubwa sana, watu wamejaa kibao hapa, na nashukuru Bibla, nafikiria tunamsupport. Tumetoka town special yani, na tulikuwa na game yetu Bandari leo, youth wanacheza, lakini nikaamua kuja hapa kumsupport Bibla ili tuone talents kidogo hapa, na pia tuko na coach trainer Yusuf Ndere tuko naye hapa, tunaangalia angalia vitu na naona mpaka sasa hii mpira unachezwa uzuri zaidi, na mashallah Bibla, Mungu amjalie kila la kheri kuwaleta vijana pamoja namna hii. Shukran.
Kabla ya kwa hiyo watatu tuzungumze na brother kidogo, na swali alikuwa nataka kumuuliza muhimu. Tunaona uwanja unanawiri kupitia vijana wetu na wazee mlikuja nao pamoja na vijana, lakini nikiangalia uwanja wenyewe haustahili kuitwa ni uwanja wa mpira. Labda utazungumza nini kuhusu hili?
Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko uwanja hapa Bamburi ambapo fainali wanaocheza Kazandani na Bibla. Wallahi game ni hali ya juu, game ngumu mpaka sasa hivi 0-0. Mashallah uwanja umejaa hali, watu wingi, crowd nyingi sana. Lakini kitu ambacho sikitisha, ground hairidhishi. Jamaa wasimamizi, tuomba jamaa, huu uwanja jamaa usipotee hivi hivi. Huu uwanja hauridhishi kabisa. Ikija kunyesha mvua hapa, wallahi hauchezeki. Game zaahirishwa. Kama hii tournament ya Bibla iliahirishwa game karibu mwezi mzima kwa sababu mvua ilivyonyesha maji yakaa kabisa, utafikiri ziwa. Alafu uwanja wenyewe una mabonde mabonde, una mashimo. Jamaa, hii kitu kazi ndogo tu, atakaletwe tinga ipige grenda hapa, wallahi uwanja utakuwa hali ya juu kabisa. Jamaa hawa Bibla mpaka kufika hii kuifanyia fainali si kitu mateso. Hii tournament jamani, gharama. Mchezo ni gharama, sio lele mama. Kwa hivyo jamaa hao Bibla walivyofanya mashallah, hii jitihada wamefanya jitihada kubwa sana, kazi nzuri sana wamefanya. Maanake kutoka tournament ilianze mpaka sasa hii wamegharimikia sana hii tournament. Kwa hivyo tuambia Mungu awajazie alfu alfu khair. Maanake hii awasaidia sana pia kutoka kwa watoto bana, kuwatoa kwenye mabaraza, kuwatoa kwenye mambo ya mahadarati. Kama unavyojua siku zote tutazungumza kama kwenye vipanga na nini, watoto kuja kushughulika mambo kama haya kwenye uwanjani ni muhimu sana. Huwa yale mabaya mabaya yote hayasahau, na watoto wapata afya nzuri mashallah. Utakuta watoto pia hawana uraibu wote. Kwa hivyo watoto wana talent na wazuri na wana skills, lakini sasa ndio hivyo, hakuna watu wanaojitokeza kuwasimamia watu kama hawa. Viwanja vote vibovu, viwanja vingine pia vinyakuliwa, jamaa migrab, viwanja viko kidogo, watu hata kufanya mazoezi wengine hawana nafasi mahali pa kufanya mazoezi. Kwa hivyo jamaa, tuombe wasimamizi. Mimi namwamini Chame na Alamin pamoja na Hussein president wa FKF wa hii Kenya na Alamin. Naamini mimi hivi viwanja mkivizungukia mkizitengeza, wallahi zitakuwa viwanja vya hali ya juu kabisa. Kwa hivyo bwana, naomba tafadhalini murekebisha kitu kama hivi viwanja, naomba jamaa, sawa. Na hapa game wa hali ya juu mashallah iendelee mpaka sasa hii ndio sekanafu yaanza. Kwa hivyo bwana, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante.
Mzee wetu wa Biblia mwenyewe,
27 kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki na Kati, sawia na saa za mji mtukufu Makkatul Mukarrama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimefurahi sana kusikia vijana wamefanya improvement kucheza mpira uno na hii gemu.
Kipindi cha pili, kipindi cha lala kwa mkono wa buriani, Bibla Super Cup, hatua ya kwanza, Kazandani bila, Bibla FC bila.
Hata hivyo wamenilazimisha kama mzee wao nije hapa niwatie morali, na nimekuja kwa sababu yao. Kwa hivyo sina mingi ya kuzungumza isipokuwa naomba Mungu awajalie washinde.
Kinasikika kichwa chake mchezaji Paulo Sama kwake jezi nambari 2 mgongoni, anajaribu kuchekecha ya kwanza, inakubali, anaijaza Modi
Hiyo ndio kitu ambacho ninaomba kwa sasa kwangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yule angezuia kidogo.
nguvu mpya, nne anakataa, ruka tikitaka taka taka Tyson Munga kwake Abdurrahman Mahmuda, anaileta kumtafuta mshambuliaji jezi nambari 9, leta kule, anakataa, wanakaza ndani, inadunda dunda 1 2 3, inakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Bibla FC, anakwenda kurusha live live mchezaji wa zamani wa Majujo FC, inapigwa kwake jezi nambari 19 mchezaji wa zamani wa Mvita Young Stars, inaletwa kichwa kinasikika kwake Tyson Muga, 13 Kazandani wanakataa, anadunda 1 2 3 light, jaribu kutuliza ragaramba, anachukua, anaingia mzima mzima na kisha wakwepa, fantastic kabisa kwake 14 mgongoni, anafanyaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko kwenye tournament hapa Bamburi. Mashallah, Bibla wametayarisha hii ligi na ligi imeendelea vizuri sana na watu ni wengi mashallah, wamejazana ground hapa. Watu wamewata mambo yao yote leo, wamesikia kuna fainali hapa, na sisi tumetoka town pia tumeitikia mwito na Bibla. Mungu awajazi kukusanyisha watu pamoja kama hivi, hili ni jambo kubwa sana. Basi uwanja kidogo twaomba ikiwa atatoka mfadhili, uwanja umbakiwa na kazi kidogo sana. Mengi washafanya wao, bado kumalizia tu, na uwanja huu ikiwa mzuri, hata ligi za Mombasa pia zingine tuweza kuzileta hapa, tutiotie vijana wa Bamburi wao morali inshallah, na tuko pamoja. Na vile vile sisi tumekuja leo fainali, na pia tukawasahau watoto pia tuwatia morali.
Ngoma inakwenda nje ya mstatili, inakuwa ya kurusha kwa faida ya wanakazandani.
Mimi leo nimejiadmit kidogo, best player, tajitolea nimpe t-shirt, angle cap na 1000 shilingi kutoka kwangu hiyo.
Ndugu mpenzi msikilizaji, mtazamaji, wanakuambia msafiri ni yule aliye bandarini. Wana Bibla wamepiga uzi rangi ya kijivu kuanzia juu hadi chini, wanakaza ndani, wamepiga green Lumisa, anaiweka kipa nambari 1 kwa faida ya Bibla FC Abdurrahman.
Kwa hiyo ile morali ya ndugu zetu kina Bibla hao, na wajua tena one love sote sisi. Shukran wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anza ndefu mafyongo, ngoma inakwenda nje, wanakuja kurusha
Shukran, barakallahu fik. Shindi ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sala katikati mwa kiwanja kile, anakataa Abdurrahman Mahmuda, piga pasi kwake mstatili kumtafuta Paulo Sama, Paulo anaiweka kule nje kabisa.
Nashukuru sana kwa kijana wetu Bibla kukupromote na wewe finali, na vile vile mpira huu ni mgumu leo na ni finali, wajua kila mmoja lazima ajiandae, lakini nawaombea ushindi Bibla, manake hawa si tukiwapiga mbili kwisha, au bwe moja ndio hiyo komboa ufe, lakini Bibla is win, hakuna mambo mengine, Bibla is win.
Ambalo kweli presenter ilikuwa jaribio la kushtukiza, lakini ngoma inakwisha kwenda nje kabisa. Wanasema alhamdulillah, wanakaza ndani ndani ya mjengo yupo Madi Ginyo. Unaambia ukimwona Madi Ginyo jua siku ya leo macho ya soka jijini Mombasa yapo hapa kabisa.
Hawa wajikaze wajikamue, lakini sisi tunao na ushindi tuliko nao, na namshukuru Bwana Shuraim kwa kutuletea redio yake live ambapo watu wote wataona na watasikia, lakini Mwenyezi Mungu ambariki sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia Bibla washinde inshallah.
Vipaji ambavyo vitaonekana vitakuja kufanyiwa majaribio pale klabu ya Bandari. Na unajua sisi kama wapwani tulikuwa tunalia sana, Bandari ni yetu, lakini vipaji sio vyetu kabisa. Alhamdulillah, tangu akina Madi Ginyo waingie kwenye uongozi
Shukran.
tunaona vijana wengi wa kipwani wakipewa nafasi.
Ndugu yangu George Osama huyu namwambia mipira hii mimi nimekula matobosha vizuri, nikirusha mipira inafika mbali kwake Master George Osama anapigwa ngware hapa na kwenda chini, mtu mzima kasoro ndevu anakubali kuziramba nyasi za Parma Sharp siku ya leo, lakini mwamuzi anamwambia hii haimo katika sheria 18 za soka. Mashabiki siku ya leo wametulia tuli kama maji ya mtungini. Unaambiwa hii haijawahi wala haitawahi tokea. Hadi hivi sasa mashabiki 11,171 inawekwa kule. Hey.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.